Kulinda wanachama mtandao, waandishi wa habari mlioko hapa, habari za asubuhi. Ya nadhani sio kawaida sana watu kukutana kujadili maafa, kwa sababu kuna vitu vingine huwa sisi tuna tabia fulani za Kiafrika ambazo zinasema kukaa na kuanza kuzungumza maafa au kujipanga maafa ni kutuliana au kujipangia matatizo. Mtu akiandika wosia unaambiwa unajipangia kufa. Mtu akizungumza kwamba lazima nifanye kazi kwa bidii kwa sababu siwezi kujua nitakufa lini, labda anaweza nikafa kesho, kesho kutwa, anaambiwa unajiombea mabaya. Kwa hiyo tunaacha mambo yaende yalivyo, tunaacha nasema the nature will take its course. Kwa hiyo utaratibu wa kujadiliana maafa, kujipanga kwa ajili ya maafa hatuna, na kwa maana tunaona kwamba wakati wote maafa yakija huwa tunaumia sana. Huenda yale maafa yasituumize sana, lakini yale matokeo ya maafa yanakuwa ni makubwa sana kwetu. You may have any natural calamity or man-made calamity, lakini the impact zinazotokana na natural calamities au disaster zinaweza zikawa kubwa sana kuliko disaster. Kwa mfano, unaweza kuwa na earthquake, tetemeko la ardhi likatokea, lisiwe kubwa sana, na wakati linatokea labda hata lisilete lisiumize sana, lakini impact ya kuwepo kwa ile earthquake ikawa ni changamoto kubwa sana. Umeona corona hiyo imekuja, lakini tutaangalia kama tunafanya tafiti vizuri, sasa mwaka jana kulikuwa kuna zile lockdown, utakuta kwamba impact ya zile measures zilizokuwa zinachukuliwa zinaweza kuwa ni kubwa kuliko hata ugonjwa mwenyewe kwenye jamii. Kwa sasa hii that tells kwamba we don't take time to plan kwa ajili ya majanga, kwa ajili ya maafa na matukio mengine ambayo yanakuja kudhuru kutokana na kwamba ni matukio ambayo yako nje ya uwezo wetu kuyazuia. Matukio ambayo yanatokana na ni matukio ya kiasili, ni matukio ambayo ni maafa ambayo yanatokana na mazingira, yanatokana na vitu ambavyo tunaweza kusema hatuko katika mamlaka yetu ya kuweza kucontrol au kucontrol. Kwa mfano mafuriko, masuala ya mmomonyoko na masuala ya matetemeko, magonjwa, milipuko ya magonjwa, moto na mambo mengine yote. Hayo yote ni matukio na majanga ambayo yanakuja na yamekuwa yakitukumba sisi over time miaka yote. Sio kwamba yanaanza leo wala kesho, yamekuwa yakitukumba miaka, karne na karne. Majanga ya moto, majanga ya tetemeko ya ardhi, mapepo, maupepo, yote yamekuwa yakitokea. Kwa mfano zile tunaitaga sijui Katrina, sijui nani, zile zote zimekuwa zikitokea na zinamkuta binadamu anakuwa hajajiandaa. Pamoja na kwamba siku hizi tunaweza kutabiri baadhi ya matukio, kwa mfano kama haya ya majanga ya matetemeko, huwa kidogo dunia imefika utaalamu wa kuweza au ya upepo haya yanatokana na mabahari, watu wanaweza kutabiri, lakini bado tunaona kwamba tuna uwezo wa kutabiri, bado hatujafikia uwezo wa kupambana vizuri kukabiliana na maafa. Na hii imekuwa hivi kwa sababu suala la maafa limeonekana ni suala la serikali pekee. Kwa muda mrefu mambo ya maafa, kudili na mafuriko, kudili na matetemeko, kudili na milipuko ya magonjwa, kudili na moto na mambo mengine yote imeonekana kwamba ni swala la serikali pekee. Na ndio maana unaona kwamba tatizo likitokea kama lilitokea juzi pale Kariakoo au wapi, imekuwa ngumu kupambana nalo, kwa sababu hata watu wenyewe wanapokaa kwenye miundombinu yao, wanapojenga manyumba yao, kwa sababu ni kwa mfano unaweza kujiuliza ni lini tunaanza kujiandaa kupambana na majanga. Ni muda wote. Hakuna muda fulani unaweza kusema anaanza kupambana na majanga, ni muda wote. Kuanzia unapoanza kujenga jengo kama hili, unapoanza kuchora ramani ya jengo, unatakiwa uanze kupambana na majanga kuanzia unachora ramani ya jengo. Kwamba kuna majanga yanatoka, kuna mafuriko, kuna matetemeko, kuna moto. Sasa hiyo huwezi kusema kwamba serikali watakuwa kila mahali. Ni swala ambalo linatuhusu sisi wananchi wote, wadau mbalimbali kama sisi asasi za kiraia, watetezi na makundi mengine yote. Lakini wakati mwingine tunajikuta kwamba Wamejiweka pembeni, lakini kosa sio letu. Wakati mwingine kosa inaweza kuwa ni letu, lakini wakati mwingine sio letu, kwa sababu sera za nchi, mifumo labda haijawekwa katika mazingira ya kuhamasisha wananchi kuwa sehemu ya matukio haya, majanga haya, au elimu haijatolewa ya kutosha ili wananchi wajue, wafahamu kwamba tunapaswa kujiandaa na majanga na matukio yoyote yale ya maafa wakati wote. Inategemea ni maafa ya namna gani. Unajua kabisa kwamba kuna eneo fulani labda sio sahihi kuna kujenga kutokana labda na bahari, labda kuna muda maji yanaweza kufika maeneo mnapo unajenga. Tayari unakaribisha kuingia katika majanga ambayo mwisho wa siku unakuja kuilaumu serikali kule, lakini kumbe ni sisi wenyewe hatukuwa tumetake initiative, lakini pia wakati mwingine sera zetu, mifumo yetu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeona tukae hapa tuendeleze mafunzo haya kwa ajili ya kujengeana uwezo. Unajua nyinyi watetezi wa haki za binadamu mna mchango mkubwa sana katika mambo ya kupambana na matukio mbalimbali katika jamii. Na serikali imekuwa ikitambua wakati mwingine kwamba wadau wakubwa katika kupambana na maafa ni pamoja na asasi za kiraia, watetezi wa haki za binadamu, kwa sababu mnakuwa mna vyenzo, mnakuwa mna elimu, mnaweza mkatoa elimu, wakati mwingine mnaweza kuwa na rasilimali, kwa sababu kigezo kingine cha kuweza kupambana na maafa ni rasilimali. Sasa serikali penyewe tu haiwezi kutosha, inahitaji kuwa na wadau ambao wanaweza kuwa na miradi kwa ajili ya kusaidia. Kama mfano huu sasa tuliokuwa nao wa corona, ni sehemu ambalo ukiangalia kwa asilimia kubwa asasi za kiraia zimeweza kusaidia serikali kupambana na corona toka mwaka jana. Utaona kwamba kuna kipindi walikuwa utoaji, kwa mfano kutoa elimu, kuandaa mapeperushi, kutoa vile vitakasa na kupambana na corona, sasa ndio walikuwa wanasaidia na masuala ya kisera pia. Kwa hiyo ni wadau wakubwa sana, lakini pia kufanya tafiti, kwa sababu majanga pia yanahitaji masuala ya tafiti, kufuatilia, kuonyesha watu kuna changamoto zaidi. Kazi hizi zote zimekuwa zikifanywa pia na asasi za kiraia. Kwa hiyo ni wadau ambao tunatakiwa tuendelee kuona kwamba tuna nafasi kubwa sana ya kufanya kazi na serikali yetu. Na leo tuko hapa na ofisi ya Waziri Mkuu kwa sababu ndio wenye mamlaka ya kusimamia kwa mujibu wa sheria yetu ya Disaster Management Act, sheria yetu ile ya maafa na mambo ya yote ambayo yanahusiana na majanga, ya Tanzania Disaster Management Act. Nadhani ni sheria yetu moja nzuri sana ambayo imeweka utaratibu wa namna gani kama taifa tunaweza tukawa tunapambana na majanga mbalimbali. Kwa hiyo kama taifa tunaweza tukawa tuna sheria yetu na tuna ofisi ya Waziri Mkuu. Ofisi ya Waziri Mkuu ndio inasimamia kamati ya kitaifa ambayo inadili na majanga na inayodili na masuala ya maafa katika taifa letu. Alafu kuna kamati kwa mujibu wa sheria ile zinashuka chini kwa mikoa, kiwilaya mpaka chini kabisa. Lakini ndugu mgeni rasmi, pamoja kwamba sisi tumeifanyia analysis ile sheria, lakini katika muktadha wa COVID-19 tulifanya uchambuzi tukaangalia sheria hiyo ya Disaster Management. Kwanza ndio sheria mojawapo ambayo inadili na majanga zetu ambayo tunasaidia na mambo mengine. Kuna sheria hiyo mojawapo inayodili na majanga. Tukajaribu kuangalia, je, ni namna gani sheria zingine zimeweza kumainstream, zimeweza kuchukua masuala ya majanga na maafa zikaweka zikawa sehemu ya policy agenda zao au utekelezaji wao. Kwa mfano tukaangalia sheria ya afya, namna gani sheria ya afya imechukua masuala ya maafa na majanga, kwa mfano kama haya ya milipuko ya magonjwa. Tukaangalia sera za vijana na sheria zingine kwamba wamehusishwa vipi. Tukaangalia sheria kwa mfano za NGO na nini, namna gani wametajwa kama wadau katika maeneo kama hayo. Tunajaribu kuangalia sheria zingine zote ambazo zinawahusu wananchi, namna gani zimeweza ku mainstream swala la majanga. Tukagundua kwamba bado sheria zetu na sera zetu hazijafika hatua za kutambua na kumainstream masuala ya maafa na majanga kuonekana kwamba ni swala la kitaifa. Imeonekana kwamba labda ni ofisi tu ya waziri mkuu na mfumo wake ule ndio utakuwa kudili na majanga. Kwa hiyo ndio maana utakuta kwamba leo inaweza kutoka janga katika sekta fulani, kwa mfano ya kilimo na nini, utakuta kwamba labda sheria zao za kilimo hazijajipanga vizuri katika sekta hiyo kutokana na maafa na majanga. Na ndio maana sasa wito wetu sasa ndipo hapo sasa mchango wetu kama asasi za kiraia unakuja kwamba kuangalia, kufanya tafiti mifumo na sera zinazohusu majanga, je, zinakidhi hadhi? Na ukiangalia ile Sendai Declaration ya kimataifa Ule nani wa nani Azimio la Kimataifa la Kukabiliana na Majanga, Sendai Declaration, imejaribu kutaja kwamba ili uweze kukabiliana na majanga lazima uhusishe wadau wote. Wadau wote maanake ikiwemo sisi watetezi wa haki za binadamu, asasi za kiraia, makundi mengine kama wafanyabiashara, makundi ya wananchi, viongozi wa makundi yote wawe sehemu ya hiyo, kwa sababu mlipuko unapokuja itakuwa si vyema kama watu watakuwa wamekaa wanaiachia serikali ndio ipambane kutuokoa. Ina wakati mwingine inabidi tushirikiane wote, kwa sababu maisha ni ya kwetu, ndio tunayaokoa. Kwa hiyo tukiwa na sera, Mheshimiwa mgeni rasmi, na mifumo ambayo italazimisha sisi sote tuwe sehemu ya kupambana na majanga, itakuwa imetusaidia sana kama taifa. Ndio maana tunawaiteni sasa nyinyi mtupe elimu, lakini pia msikie kama tunavyosema kwamba wakati mwingine sera zetu na mifumo yetu haitutambui, haituoni kama ni wadau. Inawezekana wakati mwingine labda sera inatutaja, lakini labda watendaji hawaoni umuhimu wa kuwaweka mstari wa mbele wa asasi za kiraia, kwa sababu sisi wa Tanzania na tuko tunajua mazingira yetu, tunajua tumetoka wapi, kwa mfano sasa tunapambana na corona, tunajua wananchi wetu, tunajua tabia za wananchi wetu, tunajua mazingira yetu. Kwa hiyo tunaweza kuwa wasaidizi wakubwa sana katika kupambana na haya majanga. Kwa hiyo wito wetu kwamba mgeni rasmi, tuangalie namna ya kuangalia sheria zetu za kupambana na majanga. Mifumo yetu ya kupambana na majanga bado haijakidhi hadhi au haijaendana na hiyo standard za kimataifa za kupambana na majanga. Tunajiangalia zaidi katika kupambana na tukio. Kwa mfano kwenye swala la COVID, utaona kwamba mwaka jana mgeni rasmi tumejikita zaidi kupambana na ugonjwa. Mifumo yetu hata kuna ukiangalia ile national plan yetu ya kupambana na corona, utaona kwamba tumejikita kupambana na disease control, lakini kasahau ijaweka mazingira mazuri ya kupambana na zile risks zinazotokana na disease yenyewe control measures. Kwa mfano ikitokea sasa hivi tukaambiwa tunaweka total lockdown, je, tumeweka mazingira gani ya kupambana na risk zinazotokana na total lockdown? Kwa sababu lazima utahitaji watu walipwe, wale wafanye nini, kuna mambo mengine yatajitokeza. Kwa hiyo wakati mwingine ile riski ambazo zinakuwa associated na janga hilo, unakuta katika mifumo yetu na sheria zetu hazijawa taken care, na itakuwa sasa kinyume na international standard, kwa sababu tunatakiwa tuwe na three tier approach, even more, kwamba kuna control, alafu kuna risk mitigation, alafu kuna masuala ya kufanya assessment na impact na vitu kama hivyo. Hizo approach zote zitakuwa tunazo ni lazima pale tunapokuwa tunadili na matukio haya ya kupambana na majanga katika jamii yetu. Sasa ndio maana tukasema tuwaiteni nyinyi angalau muweze kutupa uelewa zaidi kuhusiana na namna gani tunaweza kushirikiana na asasi za kiraia. Na kwa kweli rasmi asasi za kiraia ziko nyingi nchi nzima. Ziko nyingi sana bara na visiwani, huko kwa wananchi, wilayani, kila mahali, na wako karibu na wananchi. Kwa hiyo tukiweka frame kwa kusudi kabisa, kwa kusudi kabisa, kwa sababu nadhani serikali mtakuwa mnafurahi kama mtakuja na sera ambazo zinasema how to work labda na civil society kwenye majanga, how to work na business community kwenye majanga, how to work na religious groups kwenye majanga na vitu kama hivyo. Itasaidia majanga yanapotokea isiwe ni zile kamiti ambazo zinakuwa na wana viongozi wa serikali tu, bali tunakuwa na kamiti ambazo zina sura za makundi yote. Hii itasaidia kwanza taarifa ziwafikie wananchi wote kwa haraka, lakini pia kukusanya rasilimali, kwa sababu tukisema leo tutegemee tu rasilimali za serikali, nilikuwa naangalia budget ambazo huwa zinapangwa kwa ajili ya disaster management, ni budget ndogo sana ambapo huwezi kusema ikitokea mlipuko kama huu wa corona inaweza kujitosheleza. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na wadau ili kwa upande wa hata wa fedha na rasilimali itakuwa ni rahisi sana kupata kwa ajili ya kusaidia taifa letu kupambana na majanga. Kwa hiyo kwa ufupi, mgeni rasmi, tumekutana hapa kwa ajili ya kujengeana uwezo na kuona namna gani sasa utachukua mapendekezo yetu kama tunavyozungumza hapa ili kuweza kuboresha, kwa sababu bado tuko kwenye janga la corona na matukio mengine yanaweza kuja, angalau tuwe na framework nzuri ya kuweza kushirikiana na asasi za kiraia inapotokea kuna majanga, na wao pia wafahamu wanapotafuta rasilimali zao, wanapotafuta hela zao, angalau labda kuwe kuna hela fulani ya kuchangia kwenye mfuko wa maafa ya kitaifa. Asante sana mgeni rasmi, nashukuru kwa kuja. Nikukaribishe sasa kwa ajili ya kufungulia na kusema mawili matatu kwenye mkutano wetu. Karibu sana mkurugenzi.